ODM. Mimi nataka kusema maneno kidogo sana. Jambo la kwanza, nataka kuchukua nafasi hii kutambua uwepo wa deputy party leaders wetu wakiongozwa na ndugu yangu Sharif Nasir, akiwa yeye kama gavana wa Mombasa. Vile vile tuko na senator wetu wa Vihiga, na yeye pia ni mkubwa, yeye ni deputy party leader wa chama chetu cha ODM, anaitwa Godfrey Osotsi, akiwa kama senator wa Vihiga County. Ndugu zangu wa Kilifi, nataka pia kutambua uwepo wa dada yangu mwenyekiti wa chama chetu kikubwa cha ODM, dadangu Gladys Wanga. Na finally nataka nitambue uwepo wa ndugu yangu gavana wa Kilifi County ambaye si mwingine bali ni Gideon Maitha Mung'aro. Kuna serikali moja tu peke yake ndani ya Kilifi, na serikali iliyoko ndani ya Kilifi ni serikali ya ODM ikiongozwa na gavana Gideon Maitha Mung'aro. Kwa hiyo ndugu zangu, tukiwa hapa sisi tunakuwa tuko ndani ya serikali, sote ndani ya serikali ya ODM. Na mimi nataka nichukue wakati huu pia niseme ya kwamba baba alituanzishia chama cha ODM. Hakuna chama kikubwa unaambiwa mpaka River Limpopo ile ambayo inagawanya Zambia na South Africa isipokuwa ODM. Ni chama kikubwa zaidi ndani ya Kenya. Ukiangalia wewe hapa ndani ya Kenya, hata tukishindwa kura ambayo tunaibiwa, lakini mnajua wazi ya kwamba chama kikubwa ndani ya Kenya mzima ni chama cha ODM. Yote yaliyotendwa namna hiyo, baba akiibiwa kura zake, sisi tunaenda kwa mahandaki, tunapigwa tear gas, lakini baba alituambia uvumilivu, mwisho tutatoboa. Baba hayuko na sisi, lakini alituambia yeye ashakwenda kwenye mlima, ashaangalia, ashaona ya kwamba tutafika kule ambako yeye alikuwa asema twende tufike, na tutafika. Kwa hiyo kama yeye hata amekwenda mbele za haki, Mwenyezi Mungu airehemu roho yake, lakini tunasema ya kwamba yeye alituambia tutafika pamoja naye huko. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kumalizia nikisema ya kwamba sisi tubaki ndani ya chama cha ODM, chama kilichoanzishwa na baba, chama ambacho hakina ubaguzi, chama ambacho hakina ukabila, chama ambacho hakina kwamba tutatofautiana ambapo hatuwezi kukaa tukaelewana. Sisi tukiona namna hii hukorogana sana, lakini mwisho husikizana. Mimi nataka kusema lile ambalo nimeambiwa kwamba tu expand ile inaitwa Central Committee. Chairman wetu yuko hapa wa ODM, na tumeongea naye na tumekuwa tukifanya majadiliano na wale wengine pia vile vile ya kwamba kama wewe umechaguliwa kama waziri uko ndani ya serikali, lakini wewe ni mwanachama wa ODM, ukienda kule lazima ile clause tunasema tuipanue katika Central Committee, ili wewe hata kama ni waziri uwepo katika kile pale mahali pa Central Committee ambapo utakuwa unaweza kuchukua ama usemi wako tukausikiza na alafu ukachukuliwa. Kwa hiyo kuexpand ile ni jambo la kisawasawa, kwa sababu tunaona wale watano ambao walikwenda kule kama Mbadi, kama ndugu yangu Opiyo Wandayi, Mama School, Mjomba Joho na Oparanya, hao waketi pia katika Central Committee, kwa sababu wao wanaweza kuleta mafikra mengi ndani ya ile committee ambayo ni ya party. Kwa hiyo hiyo ni mambo ambayo yanawezekana. Hapa tuko na ndugu yetu Gideon, hakuna ubaya wa yeye kukubaliwa kuketi ndani ya Central Committee.
Kwa hiyo la mwisho nataka kusema ndugu zangu, baba alituachia chama na akasema lazima tuende safari na safari tuifikishe mwisho. Nataka kuchukua nafasi hii hivi sasa. Safari hii kama tutafikisha mwisho, ni lazima tuone ya kwamba tukiwa ndani ya broad based, mkate utagawanywa nusu nusu, sote tuwe sawa, hakuna mwingine aliye juu mwingine aliye chini, manake sisi ndio wengi katika hata hii broad based government. Nataka nimalizie ndugu zangu nikiwatakia kila laheri katika shughuli zenu mnazofanya, na hii ikiwa ni mwaka wa 20 wa pati yetu, tushikane mikono kama Wakenya, tushikane mikono kama watu wa Kilifi ili tuweze kuendelesha chama chetu cha ODM mbele. Nichukue nafasi hii